Tumekuja hapa Victoria Falls, Zimbabwe kwenye mkutano wa mawaziri wanaoshughulikia masuala ya utumishi na utawala bora. Lakini mkutano huu ni mahususi kwa ajili ya kujadili maendeleo katika eneo la biashara huru la Afrika. Na theme ya mkutano wetu ni kutaka kujua juu ya mafanikio ya utumishi wa umma katika kufikiwa yale matumaini au matarajio makubwa yaliyopo katika bara letu la Afrika, hasa katika eneo huru la biashara. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejitahidi kuhakikisha kwamba malengo yote yaliyotarajiwa kufikiwa kwa ajili ya eneo huru la biashara yanafikiwa. Na katika kufanya hivyo, mambo mengi makubwa na mazuri yamefanyika, ikiwemo uboreshaji wa miundombinu, ambayo miundombinu tunazungumzia reli, upande wa barabara, lakini pia upande wa miundombinu ya majengo, kwa maana ya kuweza kufanikishwa au kusimamia biashara hizo. Kama mnakumbuka vizuri, Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alipoanzisha ujenzi wa reli ya kati, yako matarajio makubwa sana ambayo watu walikuwa nayo. Alipoingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, katika moja ya kitu ambacho kikubwa alikisema na alikiahidi ni kuhakikisha kwamba serikali yake itaendelea kusimamia ujenzi wa reli yetu ya kati katika muundo mpya, kwa maana ya mfumo sasa wa SGR kutoka kwenye ile ambayo zamani tulikuwa nayo. Mfumo huu utatusaidia tu sio kwamba tu Watanzania kuweza kufika katika maeneo yao vizuri na haraka na mapema, lakini pia kuwezesha mawasiliano baina ya nchi yetu na nchi za jirani. Lakini pia mfumo huu sasa unakuja kuwezesha pia usafirishaji wa mizigo. Lakini mfumo huu katika jambo kubwa zaidi ambalo unaenda kufanya ni kuunganisha nchi yetu na nchi zote zile ambazo zilizopo katika kando kando, hasa katika maeneo ya maziwa makuu. Hii ni hatua kubwa sana katika utekelezaji wa majukumu. Kwetu sisi tukiunga mkono kauli mbiu ya eneo huru la biashara la Afrika, ni kwamba tunataraji kwamba reli hii itakapokamilika itawezesha nchi zote zilizo kando kando mwa nchi yetu, hasa nchi kama ya Burundi, Rwanda, Uganda na DRC na nchi nyingine hizo ambazo zinategemea reli hiyo kuweza kufikiwa kirahisi na kusafirisha mizigo yao katika muda ambao unatakiwa. Kwangu mimi na wenzangu wote, ni wito wetu na ni ahadi yetu kwamba tutaendelea kutimiza malengo haya kuweza kufikia pazuri.